Nimefurahi, nimetimiza haki yangu ya kuweza kujiandikisha na kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika uchaguzi. Nimependa utaratibu ambao umeandaliwa. Nimependa namna ambavyo wanaoandikisha ambavyo wameandaliwa, na sio kazi kubwa sana. Na niwaombe wananchi ambao bado hawajajiandikisha, tumia muda wako mchache sana kufika katika kituo cha kujiandikisha. Taratibu ziko wazi, una kitambulisho chako, fika, tenga muda wako katika siku 10 ambazo zimewekwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Ukitenga tu saa moja unaweza ukawa umeshajiandikisha. Na hii ndo nafasi pekee ambayo utashiriki katika kuchagua viongozi. Na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa na kwenye vijiji, ndiko ambako shughuli zinakoanzia, ndiko ambako zinatekelezwa. Kwa hiyo wananchi wetu, tunapotaka kujenga zahanati, tunapotaka kujenga madarasa, hawa wenye viti wa vitongoji, mitaa ndo ambao tunashirikiana nao, na ndiko maendeleo ambako yako. Hakuna mradi ambao unatekelezwa katika kata bila kuwa na mtaa, bila kuwa na kitongoji. Kwa hiyo msingi huu wa uongozi ni muhimu sana. Lakini mambo yetu ya ulinzi na usalama, usalama wetu pamoja na vyombo vya dola vyote wanashirikiana na wenye viti wa mitaa, wanashirikiana na wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo unaona kwamba uongozi huu ni msingi muhimu sana katika maendeleo, lakini pia katika swala la usalama wetu. Wenye viti wa mitaa wana majukumu mengi, ndio wanaokaa na wananchi. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana kuweka mtu ambaye mtamuuliza maswali ya kwenye mtaa wako. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania bila kujali itikadi, tukatimize wajibu wetu wa kujiandikisha. Na mimi kama katibu mwenezi ni waombe viongozi wote wa chama katika ngazi zote. Nimefurahi viongozi wa kitaifa wanajitokeza, tumemwona Mheshimiwa Rais. Na mimi niwaulize wananchi, kama rais amejitokeza kujiandikisha, wewe je, kwa nini usijiandikishe? Kwa hiyo ngazi zote tuwe mfano kwenda kujiandikisha.